Mwalimu Michael Mahundi anaamini kwamba hesabu ni somo rahisi tu ikiwa mtoto ataandaliwa kwa kuzingatia uwezo wake. Ameanzisha kituo cha kufundisha somo hilo kwa muda wa ziada na nyakati za likizo.
Mwanafunzi anaweza kuwa darasa la tano, lakini kiuhalisia uelewa wake sio darasa la tano. Uelewa wake alikuwa masehemu darasa la tatu, darasa la pili. Kwa hiyo inabidi ufanyeje? Umfuate kule alipokwama. Mimi nafuata ile msemo aliongea Abraham Lincoln. Alisema ukinipatia masaa 6 kukata mti na atumia masaa 4 kunoa shoka. Masaa 6 kukata mti, 4 ananoa shoka. Ile tabia kuona kichepesi kuacha ndio pale mimi ninapopitia. Mimi naelewa kwa sababu mimi na bahati moja kubwa ambayo walimu wengi hawana, mimi nishawahi kuwa mjinga. La saba mwezi Januari, sijui table, sijui kugawanya, sijui chochote kile. Mwezi Mei mtihani wa hesabu napata 50 50. Ukiniambia nini kilikusaidia, nitakwambia nilipata bahati ya kumpata mwalimu ambaye anaamini kwenye maandalizi.
Bila shaka hii ndio sababu pia inayowafanya wazazi wengi kuwapeleka watoto wao wanaomaliza darasa la saba kufanya maandalizi ya kuingia kidato cha kwanza, kwa kimombo pre-form 1, mkazo mkubwa ukiwa katika somo la hesabu ambalo matokeo yake yamekuwa ya kusuasua kwa miaka mingi kama ilivyokuwa kidato cha 4 mwaka 2021 ambapo ni asilimia 19 tu ndio waliofaulu kwa maana ya kupata alama A mpaka D. Benjamin Nkonya ni mtendaji mkuu wa taasisi ya ubunifu katika elimu.
Kwa sababu tuko kwenye vita fulani, vita ya kuhakikisha kwamba mwanafunzi asije akapatilizwa makosa ya walimu kumfundisha na yeye kufeli huko. Sasa sisi tunaona akiingia la kidato cha kwanza usianze tena kufundisha pre-form 1 kwa sababu mtaala unataka afundishwe form 1. Ndio maana sisi tunafanya pre-form 1 kipindi hiki cha miezi 2 au 3 ili mwanafunzi aingie form 1 akiwa na umahiri ambao unatakiwa.
Mwalimu Michael Mahundi anaamini kwamba haihitaji nguvu kubwa kumfanya mtoto kulipenda somo la hesabu katika kipindi kifupi cha pre-form 1.
Mzazi mmoja aliniuliza, ni darasa la ngapi wanaanza kushika orodha ya kuzidisha? Mimi nilimuuliza ni darasa la ngapi wanaanza kushika nyimbo hizi za kina Alikiba, za kina Diamond, za kina Harmonize. Akaniambia mimi mwanangu mdogo tu ameshika nyimbo ya Tetema. Nikamwambia basi nyimbo inashikwa kwa sababu moja tu, inarudiwa mara nyingi. Na msemo wangu mmoja anasema nothing is yours until you have it repeated. Kitu hakiwezi kuwa chako mpaka ukirudie rudie mara nyingi. Mada ya pili ambayo mtoto inabidi aijue, hii tunaita vigawe na vigao. Hii ni muhimu sana. Sasa hii kama anajua kuzidisha na kugawanya inakuwa nyepesi. Humu kwenye factor na multiple ndio kuna GCF na LCM kwenye factor and multiple. Hivi vitu viwili ni vitu muhimu sana kwenye mada inayofuata, mada ya fraction. Tunaita sehemu fraction. Hii ni mada ya tatu ambayo mwanafunzi lazima aijue. Kuna mada nyingine decimal. Hivi ni vitu muhimu sana. Akishajua decimal, tunaelekea mwishoni hapo kwenye kumtengenezea msingi wa kufundishika. Inakuja mada ya integers. Tunaita hasi na chanya huku katika Swahili medium, hasi na chanya. Kinachofuatia hapo ni mada ya mwisho na muhimu kuliko zote, ambayo usipoelewa hii hapa huwezi kuelewa hiyo mada, inaitwa mada ya algebra. Sasa hii algebra sasa ndio mada ambayo mimi naita ndio moyo wa hesabu. Hii sio kitu chepesi kukimasta, ila mzazi ukishika ilamani, hata kama mwanao yuko darasa la 5, la 6, hebu hakikisha anavijua hivi. Mkague kupitia mitihani, ila mkague pia kupitia hizi mada za msingi. Ameshindwa, shika ilamani, mtafute mwalimu amsaidie.
Hesabu inawezekana ikiwa uwekezaji mkubwa utakuwa kwenye maandalizi. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.